Yes, kwa majina naitwa GEOFFREY MOSERIA, katibu mkuu wa mazingira ya la Nairobi. Kwanza wacha nimshukuru mzee wetu Apostle Ng'ang'a ambaye ni rafiki yetu, ambaye is a man of God, is a man I respect because is someone who does the work of God in the right way. And I've been following him. Is someone I like even to meet. I like even to visit his church so that we worship together. Actually, this Sunday I will plan. Mi ni msabato lakini nitajipanga nimtembelee akija. So leo Wednesday alisema tutembee kwake, tuende tumtembelee. Na pia kuna ile video alisema kwamba milioni 10 ni takataka, tuende tuchukue. Tulimtembelea, lakini after consultation and guidance and even soul searching, kwa sababu sisi ni Wakristo pia, our boss advised that a church of God has to be waived. Na gavana ambaye ni wa vitendo, kanisa haitalipa rates. Lakini ile hoteli iko pale ambayo inahudumia wale Wakristo wanaokuja katika kanisa, waende tu wafuatilie, ikuwe inspected na public health, walipie UPP, Unified Business Permit, ili tuangalie pia kwamba ina meet standards za kutengenezea waumini chakula, kwa sababu hiyo chakula wanapokula wanalipia. Na pia lingine ni kwamba kwa miaka yake ni mzee ambaye anamheshimu. 72 years, my father is older than him, but what I'll say is that Apostle, sisi ni kama watoto wako ulivyosema. Mimi ni kama mtoto wako na wale wengine tulikuja nao pale. Na ni kweli uliposema kwenye video sisi ni kama watoto wako, lakini usilaani watoto wako. Usiseme kwamba Michuki alikuwa pale akakufa. Hakuna mtu angependa kufa. Mtu wa Mungu, tuombee tuishi siku mingi ili tuone ya dunia mengi kama wewe. Na nitakutembelea tuje pale, na kama kuna mahali unaona umekosewa, watu kaa chini wakasuluhisha, wakapata suluhisho. So we shall visit you, we shall have a sitting, we shall discuss as the county, because you are our client. We shall come and serve you. We shall pray together, we shall worship together. Na hakuna yule atasimamisha neno. Neno lazima liendelee. Nobody can stop the gospel. Nobody. Neno lazima liendelee. Na mzee wetu tunakuheshimu, lakini pia usituuzie uoga. Tunakuheshimu, lakini hii uoga unatuuzia si mzuri. Tunaomba tu utuombee tuweze kufanya hii kazi, sababu leo hii kila mtu anataka kuishi siku mingi, eh? So hiyo tu ndio statement haikutufurahisha sisi kwamba ati watu wako kwenye kaburi tu utahubiri wakiwa kwa kaburi. Hiyo si vizuri. Hakuna mtu angependa kufa. Sisi wote ni Wakristo, tunaomba Mungu mmoja na Mungu haui watu. Mungu will only destroy wale ambao wameshindwa kuokoka, ambao wameshindwa kurepent. But as a Christian, always pray for the people to do the right thing, to live long and to worship one God whom we all worship, the living God in heaven. Thank you. Tutatembea na Mungu akubariki Apostle na kuongeze na usiende Jerusalem. Useme utaenda Jerusalem, usiende Jerusalem, rudi tu Kenya, rudi nyumbani. Najua hujarejea, lakini rudi nyumbani ili tuendelee na neno. Asante.